Tangu 2005 CCM ya Tarime ni CCM ya mapolisi, ni CCM ya watendaji, ni CCM ya wezi na majambazi wa nchi hii. Ni CCM inayotegemea mabavu tu, sio CCM yenye ridhaa ya wananchi wa Nyamongo na wananchi wa Tarime. Ndio maana hawawezi kuruhusu tupimane nao nguvu kwenye uwanja ule. Wao wamesomba watu jana mkoa mzima, mkoa mzima, ili wafikishe hao waliowaleta hapa, imebidi wasombe mkoa mzima. Na mkutano ni wa waziri mkuu msaidizi, sijui naibu, sijui kitu gani. Sasa twende taratibu. Mkutano wa naibu waziri mkuu au kaimu waziri mkuu inahitaji wasombe mkoa mzima wa Mara ili wajaze uwanja wa kijiji cha Nyangoto. Sisi tukija tu sisi Chadema tunahamisha Nyamongo tunaileta hapa. Hatupaki mtu yeyote kwenye lori wala kwenye bodaboda wala kwenye rikwama. Watu wanakuja kwa miguu yao. Hii ni Nyangoto peke yake. Hatujaenda Nyamwaga, hatujaenda Kemakorere, hatujaenda Siza. Ujumbe wa haki, ujumbe wa uchaguzi, lakini ujumbe wa haki. Sawa sawa. Hamhitaji kuhongwa na kuletwa kwa malori. Chama kinachotegemea mapolisi, mabomu, bunduki, vitisho, chama mfu. Kinabebwa bebwa tu, wanabebwa bebwa tu. Sawa sawa. Sasa nilitaka niseme, nilitaka niwaambie hao waliowatuma hao mapolisi watuzuie kwamba mtazuia uwanja, hamtazuia Nyamongo kuja kutusikiliza. Mnaweza mkazuia uwanja, Nyamongo yote imekuja hapa, kwa sababu hatufuati uwanja, tunafuata ujumbe wa haki. Tunafuata ujumbe wa haki. Sasa nizungumze ya uchaguzi. Nizungumze ya uchaguzi. Mwaka 2019 hatukufanya uchaguzi.
Hatukufanya uchaguzi kabisa,
kwa sababu Magufuli na CCM hii CCM ya mabomu na bunduki na vitisho iliengua wagombea wetu wote nchi nzima. Hatukwenda kwenye uchaguzi. Kwa miaka mitano tangu 2019 nchi yote hii imeongozwa, wala sio kuongozwa, imetawaliwa Na watu wasiokuwa na ridhaa ya mwananchi hata mmoja. Tulidhani kwamba baada ya miaka 5 ya kuongozwa na watu wasiokuwa na baraka za wananchi, baada ya miaka 5 ya vurugu za yule jamaa, tulidhani alipokufa akaja huyu mama, akaja anatuchekelea, anatuchekelea. Tulidhani anatuchekelea kwa mema. Akaja na lugha laini laini, tukadhani atakuwa tofauti na yule aliyekuwa rais wake, yeye akiwa makamu wa rais. Wakatuongelesha ongelesha, wakatuchekea chekea. Baadhi yetu tukaamini hivyo vicheko vicheko. Wengi wetu tulivikataa, tukasema huyu mama na chama chake na hii serikali yao ni wale wale, ni wale wale. Sasa uthibitisho, kama kuna mtu yeyote anayefikiria kwamba huyu mama ni tofauti na Magufuli, uchaguzi huu umethibitisha kwamba hawana tofauti yoyote. Tunaenda kwenye uchaguzi, wameengua wagombea kwa maelfu, wagombea wa CHADEMA kwa maelfu, kwa maelfu, nchi nzima, nchi nzima. Nyie watu wa Tarime mna 73%, mna afadhali sana. Sisi wa Singida Mashariki tuna 93.4%. Ni ajabu, ni miujiza kwamba tuna 93.4%. Mikoa mingine ya nchi hii wameachiwa, hawafikishi hata 30%. Baada ya hizi fujo za kuengua wagombea wa CHADEMA na wachache wa vyama vingine. Mikoa mingine haijafikisha 30%. Mingi haijafikisha 40%. Michache imefikisha 50%. Mmoja mmoja sana umevuka 50%. Sidhani kama kuna mkoa una 60% ya wagombea wote wanaohitajika. Ni kwa sababu ya vurugu za huyu mama aliyekuja akiimba maridhiano. Vijijini wanashinda wote, vijijini wanashinda wote. Tujipange kwa mapambano ya mwaka ujao. Na kwa maoni yangu, hatuwezi tukazungumza uchaguzi mkuu ujao bila kwanza kuzungumza juu ya katiba mpya, bila kwanza kuzungumza juu ya tume ya uchaguzi, juu ya sheria za uchaguzi. Hatuwezi tukazungumza habari ya uchaguzi ujao kwa kwenda na tume ya aina hii, kwa kwenda na watu hawa hawa. Wametuonyesha mapema, wametupa taarifa mapema kwamba haya wanayoyafanya leo watayafanya mwaka ujao.
Wametupa taarifa kwamba wanakuja kuvuruga na mwaka ujao. Tukiwaruhusu kuvuruga na mwaka ujao, kosa litakuwa la kwetu. Wajinga watakuwa sisi, kwa sababu tuna taarifa tayari, tuna ushahidi tayari kwamba ni wale wale, ni wale wale, mambo yao ni yale yale. Huyu anakenua kenua tu, yule alikuwa anatutukana hadharani, huyu anatuchekea, mabango nchi nzima, mara amekaa hivi, mara amekaa hivi, mara wale wale wale, ni wale wezi wezi. Ameuza mpaka bandari zile alizosema Magufuli, ukigawa moja kwa Wachina wewe ni kichaa. Yeye amegawa zote kwa Waarabu. Ameuza hifadhi zetu za misitu, hifadhi za misitu hekta 9,900,000 amewauzia Waarabu. Na sasa yuko mbioni kuuza hata Serengeti hii, ili wachimba dhahabu hawa walioua watu wa Tarime, walio watu wa Nyamongo, wakachimbe na Serengeti, wakachafue na Serengeti kama walivyochafua hapa. Huyu aliyeweka mabango nchi nzima kwa hela za wizi, kwa hela za kuuza nchi, kwa hela za kuuza bandari zetu, kwa hela za kuuza misitu yetu hizi. Huyu aliyeleta pikipiki hizi, huyu anayehonga kila mtu, anahonga viongozi wa dini. Maaskofu wangu, maaskofu wa Kenya, juzi kuachia jana, kuna mahali walipokea hela za William Ruto. Juzi kuachia jana, Baraza la Maaskofu Katoliki la Kenya limerudisha hela aliyowapa Ruto. Wamesema hizi ni hela chafu, hela za wizi. Nyie maaskofu wetu mliopokea pesa zilizotokana na kuuzwa kwa bandari zetu, nyie maaskofu mliopokea pesa za kuuzwa kwa misitu yetu, nyie maaskofu mliopokea pesa zinazotokana na vilio na mauaji ya watu wetu, mnasemaje? Mnasemaje? Nilikuwa nasema huyu sio wa kumchekea. Siasa zinazotakiwa kuanzia sasa kwenda mbele ni siasa ngumu. Ni siasa zinazohitaji watu wenye ujasiri kama watu wa Nyamongo.
Mnanielewa? Sio siasa za kupiga piga picha, sio siasa za kuchekeana chekeana. Tunahitaji siasa ngumu, kwa sababu huyu tukimchekea, tukimwendea hivi ambavyo tumekuwa tunamwendea endea,
Atauza na watoto wetu, atauza na watoto wetu, atamaliza kila kitu. Tutafukuzwa nchi hii kama ambavyo anafukuza watu Umasaini, kama ambavyo anafukuza watu Nyantwali hapo Bunda na maeneo mengine mengi ya nchi hii. Watu wanafukuzwa ili wawekezaji wapewe maeneo yao. Kwa siasa zinazohitajika, ndugu zangu, ni za kumkabili huyu mama na genge lake. Na yeyote anayepokea pesa za huyu mama na za mtoto wake Abduli, yeyote anayepokea hizo hela ajue Yuko upande wa shetani, yuko upande wa dhulma. Uwe yeyote yule, ukipokea hiyo pesa iliyotokana kuuzwa kwa bandari zetu, kuuzwa kwa misitu yetu, kuuzwa kwa madini yetu, kuuzwa kwa mbuga zetu, hizo pesa zinazotokana na watu wetu kufukuzwa kwenye maeneo yao, hizo pesa zinazotokana na damu ya watu wa Nyamongo, ukipokea hizo pesa, uwe umezipokea kanisani au gizani kwingine, hizo ni hela za shetani. Lazima tukabiliane naye. Tusipomkabili atatumaliza. Atauza na watoto, na waambieni, atauza na watoto wetu. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunawagombea 2612 wa vijiji, vitongoji na halmashauri. Sio haba. Jukumu letu ni kuhakikisha hawa wanashinda. Kuhakikisha hawa wanashinda. Nyangoto wameengua mgombea wetu wa kijiji, au sio? Wengine wote wapo, au nakosea? Wengine wote si wapo? Sasa Nyangoto kuna kazi mbili ambazo nazipendekeza kwenu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hao 24 waliobaki, wenye viti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri waliobaki 24, kazi ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaingia wote kwenye halmashauri ya kijiji. Wanashinda kwenye vitongoji, wanashinda kwenye halmashauri. Tukiwa na watu 24 kati ya 25 kwenye halmashauri ya kijiji, sisi ndio wenye maamuzi. Sisi ndio wenye maamuzi. Hilo la kwanza. Hilo jukumu letu la kwanza. Ukizungumza na mwenzako yeyote yule, mwambie jukumu letu la kwanza kuhakikisha wagombea wetu wote wa vitongoji wanashinda, na wagombea wetu wote wa halmashauri wanashinda. Wakishinda, kijiji ni cha kwetu. Sawa sawa. Jukumu la pili ni la kumshughulikia huyu mwenyekiti wao aliyebaki. Si amebaki peke yake? Huyo mgombea wa CCM si yuko peke yake? Sasa mimi nataka nipendekeze kwenu namna ya kumshughulikia. Namna ya kumshughulikia iko hivi. Tofauti na kanuni za mwaka 2019, kanuni za sasa za uchaguzi huu zinasema akibaki mgombea mmoja anapigiwa kura ya ndio au hapana. Anapigiwa kura ya ndio au hapana. Na kanuni zinasema ili atangazwe mshindi, kura za ndio lazima ziwe nyingi kuliko kura za hapana. Mmenielewa? Jukumu letu la pili kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba Nyangoto yote inapiga kura ya mwenyekiti wa kijiji ya hapana. Piga kura ya hapana. Mwambie mwananyangoto yeyote yule, tusikubali mwenyekiti wa kupachikwa. Huyu amepachikwa, mgombea wetu ameenguliwa ili huyu apachikwe kama walivyopachika 2019. Mwambie mwenzako kura ya mwenyekiti wa kijiji ni hapana.
Zikiwa nyingi, hapana zikiwa nyingi, hatachaguliwa. Mwezi ujao tutarudia uchaguzi. Mmenipata? Mmenipata? Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la pili, tumshughulikie huyu waliombakisha, kwa sababu ndugu zangu, lazima muelewe kwa nini wanataka mgombea wa CCM ndio awe mwenyekiti wa kijiji. Wakichukua ardhi yako kwa nguvu, anayesaini ni mwenyekiti wa kijiji. Mnanielewa? Wakitaka kukunyang'anya eneo lako, anayesema sawa, anayeitwa kuja kusaini ni mwenyekiti wa nini? Wa kijiji. Sasa hapana, mwambieni hapana. Mwambieni nikitaka maji nitayaomba. Sawa eh? Msimpige. Ukimpiga wewe kofia kapero, ukimpiga unaharibu mkutano. Sawa sawa. Hebu. Sasa mnajua nyie ndio mnaoharibu mkutano. Hebu mleteni aje hapa. Mleteni aje hapa. Bwana kaka. Bwana kaka. Haya, si imeisha? Tuendelee. Tuendelee, sawa sawa. Tusiharibu mkutano. Jamani. Si nimesema mwache? Wewe mwache. Mwache. Haya, nipe bwana. Nipe afurahi. Nipe afurahi, wala haina shida. Si imeisha jamani? Haya, tuendelee. Tuendelee. Sawa eh? Nimesema tufanye kazi. Hayo majukumu mangapi? Mawili. Tukimshughulikia mwenyekiti wao sawa sawa, tuna uchaguzi wa marudio mwezi ujao. Tutaweka mgombea wetu tena. Na tukiweka mgombea wetu tena, atakaye mgusa atakuwa ananitafuta mie maneno. Atakuwa ananitafuta mie. Nyie si mnajua mimi maneno yangu? Si mnayajua? Mkamwambieni huyo mkurugenzi. Mkamwambieni na huyo DC. Waambie na hao watendaji. Kama hawajui maneno yangu, wawaulize waliokuwa ma DC na wakurugenzi miaka 20 iliyopita. Miaka 20 iliyo, wakitaka maneno yangu watayapata. Sawa sawa. Sasa nasema tumshughulikie huyu aliyebakishwa ili turudie uchaguzi mwezi ujao. Mimi nawaaminia watu wa Nyamongo. Nawaaminieni. Najua mtafanya kile ambacho mnakifanya miaka yote. Hamtakubali upuuzi. Najua hamtakubali upuuzi. Najua hamtakubali kuibiwa kura. Nafahamu hamtahongwa. Nyamongo haihongeki. Nyangoto haihongeki, Nyamongo haihongeki. Najua hamtakubali kuibiwa kura. Atakaye jaribu, mnajua cha kufanya. Mnajua cha atakaye jaribu kutuchezea kwenye kura, watu wa Nyamongo mnajua cha kufanya.
Kwa mimi sina wasiwasi na nyie kabisa. Najua tutashinda. Najua tutashinda. Najua tutashinda kwa kishindo. Tutashinda kweli kweli. Na tukishinda tutahoji hela za CSR ziko wapi? Tukishinda tutakuwa na viongozi wanaoweza kuzungumza kwa niaba yetu, watakaoweza kuzungumza pesa zetu za Nyamongo ziko wapi za CSR. Tukishinda tutakuwa na uwezo wa kusema hamwezi mkachezea tena watu wetu, kwa sababu wenye viti wetu hawatakubali nyie wananchi wao wachezewe. Kuna makovu mengi sana Nyamongo hii. Kuna majeraha mengi Nyamongo hii. Kuna vilio vya zaidi ya miaka 20. Tukiwa na viongozi wetu wenyewe wa vijiji, vitongoji, halmashauri, tutakuwa na uwezo wa kudai wote hawa ambao wana maumivu ya miaka yote hii wapate haki yao. Tutakuwa na uwezo wa kuhoji na uwezo wa kudai haki itendeke kwa wote ambao ndugu zao wameuawa, kwa wote ambao ndugu zao wamejeruhiwa, kwa wote ambao ndugu zao wamefungwa bure, kwa wote ambao wamenyang'anywa mashamba yao, ambao wamevunjiwa nyumba zao. Tutakuwa na uwezo wa kusema hata wale waliokufa kabla ya kutendewa haki, kina mzee Christopher Iroga, familia zao zitendewe haki. Tutakuwa na uwezo wa kudai watu wetu watendewe kama binadamu wanavyostahili kutendewa. Kinachohitajika, hatua ya kwanza ni kushinda uwenyekiti wa kijiji, na tutashinda kama kwa jinsi nilivyoeleza, sawa? Tumshughulikie huyo aliyebaki, turudie uchaguzi, tuchukue na mwenyekiti wa kijiji. Hatua ya kwanza ni hiyo, kuhakikisha kila mwenyekiti wetu wa kitongoji anachaguliwa, kila mgombea wetu wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake na kundi mchanganyiko anachaguliwa. Tunataka tuwe na serikali yetu wenyewe tuliyoichagua wenyewe kwa haki. Hatutaki tena watu wa kupachikwa. Kwa ndugu zangu, naomba nimalize. Tuna mkutano Tarime mjini, na nimeambiwa tuna mkutano Nyamwaga. Huo wa Nyamwaga mmenichomekea. Sasa kwa sababu Nyamwaga ni karibu na Magoto kwa wakwe zangu, nitasimama tu kwa sababu niko kwa wakwe zangu, sawa sawa. Lakini huo Nyamwaga mmenichomekea. Haidhuru. Tuna mkutano mbele yetu. Tuna sawa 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 sawa. Najua. Sasa nimesema nataka nimalizie. Nataka nimalizie kwa kuwaita wagombea wetu wa vijiji vingine jirani, Kewanja, Matongo, wapi kule? Kerende, Mrito, Nyabichune, wako Nyakanungu hapa, wa mjini kati, wenye viti wetu naomba mje hapa, mje mbele hapa. Mkija kwenye jukwaa mtaliangusha na mimi kamguu kangu hakako sawa sawa. Wakija hapa wataleta shida, sawa? Wako watatu eh? Naomba muwasalimie wananchi kwa kuwanyoshea mikono.
Wale wagombea wanaogombea vitongoji, kama we ni mgombea wa mwenyekiti wa kitongoji mahali popote popote, naomba uje mbele wasalimie wananchi wanaogombea vitongoji. Jukwani watakuja kunizongazonga. Moja moja tutakula muda uliobaki. Naomba wapungie wananchi mkono. Na wanaogombea halmashauri ya vijiji popote mlipo, naomba mnyooshe mikono. Wote mnyooshe mikono. Sasa hao ndio wagombea wetu. Hakikisheni Jumatano ijayo wanakuwa viongozi wetu. Sawa sawa? Sawa sawa jamani. Sasa mimi nimemaliza. Nawatakieni kampeni njema. Nawatakieni uchaguzi mwema. Nawatakieni ushindi wa kishindo. Tukishinda kwa kishindo, mnialike tuje tusherehekee. Mje mnipe ile maneno ile tunayoipenda. Sawa sawa? Si mnaifahamu? Kichuri pamoja na ile nyingine. Ile ya wazee. Ile inayonywewa kwa hapa. Sawa sawa? Mnanielewa? Tukipata ushindi wa kishindo, mniite tuje tusherehekee nyie shemeji zangu na wakwe zangu. Sawa? Basi Mungu awabariki. Mwende vyema majumbani kwenu, mkafanye kampeni, tushinde uchaguzi. Nyamongo peoples! Peoples! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aje kumsindikiza sawa sawa. Mama, tunaelekea Nyamwaga sawa sawa. Wapo.